Mimi maiti kwangu chakula, tena maiti kama nyie, na wakatakata na wapika makange ya maiti na waunga na nazi. Rosti la maiti ni tamu. Una hamu ya kuliwa? Ngoja nikushindilie mishindo na kushindilia mishindo shindili.
Haya, nipige sasa. Nipige.
Oh, kumbe ni wewe. Bado unaendelea kunifuatilia? Ukomi tu. Kwa hiyo unataka kupambana na mimi, si ndio? Haya, pambana sasa. Leo ndio mwisho wako. Pambana na kumaliza. Ngoja nikushindilie mishindo na kushindilia mishindo shindili. Bahati yako umekimbia. Ungekaa nikuonyeshe cha mtema kuni.
Cha usiku na kuamuru uchukue hii maiti na uipeleke kule store kwenye zile maiti nyingine,
Sawa.
na uwe na tahadhari njiani, usije kukutana na watu wakakuchezesha kimkingisa.
Sisi tutakuwa makini na wewe inabidi uwe makini sana.
Sawa, haina shida.
Na hizi umwandae kama unavyoandaaga. Acha sisi twende kwenye mawindo yetu mengine.
Kwa nini mnapenda kutufuatilia sana? Si mtuache tuendelee na kazi yetu ya kukusanya maiti.
Mume wangu, kwani shida ni nini? Maana toka asubuhi hutaki kula chakula chochote, kila anachokupikia hutaki. Uji umekataa, chai umekataa. Nini shida jamani?
Sijajua tatizo ni nini, ila najihisi baridi sana na najihisi kama homa kali inanijia.
Basi naomba nikupe hata maji unywe. Sawa?
Sawa.
Wewe mtesa maiti, Hatuwezi hata siku moja sisi kuvumilia maovu yenu mnayoyafanya. Sasa leo ndio siku yako ya mwisho imefika. Wasalimie kuzimu.
Acha. Inabidi tumpeleke kwa mkuu ili akatupe siri kwa nini wanazitesa maiti.
Sawa. Wazo lako zuri. Ngoja tulifanyie kazi.
Haya, jitahidi basi unywe hata ya maji kidogo.
Yaani kiukweli sijisikii kula chochote. Yaani hata hayo maji yenyewe sijui nayaonaje.
Lakini unajua mume wangu, haya ni maji tu. Hata maji pia nako hutaki kunywa.
Yaani hata hayo maji nikinywa nitatapika tu. Yaani ni bora nisile chochote, nibaki hivi hivi.
Sasa utakula nini ili utoke katika hiyo hali? Eh? Hospitali umekataa kwenda na maji pia nako hutaki kunywa.
Hapa nahisi baridi, nahisi homa, yani sijielewi. Mdomo wenyewe sisikii ladha yoyote.
Mimi nimepata wazo. Unaonaje tumpigie simu mdogo aje? Labda yeye atatupa ufafanuzi.
Sawa, mpigia.
Sawa. Nisubiri basi naenda kuchukua simu.
Leo nakufanyia surprise. Wewe si umekuwa mkaidi kuleta damu. Tumekutoa jicho lakini bado hutaki kuleta damu. Huyo unayemwona mbele yako ni mama yako mzazi. Tumemtoa uhai wake kwa ukaidi wako. Unataka utajiri wa masharti, unashindwa kutekeleza masharti, na kitakachofuata ni kifo chako. Hakikisha unatuletea damu.
Mama. Mama. Kwa nini umemtoa mamangu? Na mimi ndio furaha yangu iliyobaki. Mkuu, tulikutana naye polini. Alikuwa anakwenda kufunga maiti. Tuliweza kumkabili na kumshinda nguvu. Pia tukaonelea tumlete kwako ili tujue utampa adhabu gani.
Safi sana kijana, hakika umefanya kazi nzuri. Huyu adhabu yake ni kifo na hakuna adhabu nyingine zaidi ya hiyo. Ila kabla ya kumuua anapaswa kutujibu maswali yetu. Kwa nini wanafukua maiti na kuzitesa maiti?
Aswa, maana tulikuwa tuna uwezo wa kummaliza pale pale, lakini tukaona tumlete ili atoe maelezo ya kutosha.
Sawa, mumchukue na mumpeleke kwenye uwanja wa kifo. Huko ndipo ataenda kujibu maswali yetu yote, na baada ya hapo nitamkata shingo yake.
Sawa mkuu.
Furaha niliyoitafuta kwa muda mrefu, ona leo imekuwa majuto kwangu. Nilitegemea nitadumu na mama yangu, sasa leo nimempoteza, na pesa nilizokuwa nazo sasa hazina tena thamani kwangu, maana nimepoteza furaha kubwa maishani mwangu. Na sasa nayakumbuka yale maneno aliyoniambia mama yangu.
Mwanangu, kumbe umepitia magumu hayo Ngusa. Kama waliweza kukulisha utumwa wa maiti, hawashindwi.
kukufanya lolote zaidi ya hiko alichokifanya mara ya kwanza. Hivyo mwanangu, mridhishe kwa damu, pata damu nyingi ili umalizane naye.
Huu ndio uwanja wa kifo. Una mawili ya kuchagua: kujibu maswali yetu ama kifo. Kwa nini huwa mnafukua maiti na kuzitesa?
Ni bora mniue tu, lakini siwezi kutoa siri yoyote inayohusiana na sisi.
Wewe ni kiburi eh? Wewe ni jeuri eh? Sasa acha nikupe dawa yako. Mweke vizuri.
Mkuu, mimi naona tusiwe na haraka ya kumuua, ila tumpe adhabu ya kutosha. Adhabu zikimzidia atatoa siri mwenyewe kwa maumivu atakayoyapata.
Sawa. Mumpe adhabu ipasavyo na azungumze. Akishindwa nikija nakata shingo yake.
Sawa mkuu.
Wewe Ngedere Poli, Kwa nini unawaonea vijakazi wangu? Una hamu ya kushindiliwa mishindo eh? Ngoja nikushindilie mishindo shindili. Kula mshindo huo. Nimekushindilia mshindo shindili. Ona unavyocheza kisingeli. Huyu asiwatishe, hana lolote, hawezi kuwasumbua huyu. Amekwenda wapi? Amekimbia na kijakazi wangu. Twende.
Kuna nini jamani? Mbona simu yenu imenistua?
Yaani mamdogo kama unavyotuona hapa. Mamdogo, mimi na mume wangu tulitoka na tulirudi vizuri tu, lakini mwenzangu hali yake imebadilika, anasikia baridi kama hivyo unavyomuona hapa. Yaani toka asubuhi hajala kitu chochote, kila anachojitahidi kumpikia ale kina anaishia tu kukitapika.
Na vipi swala la hospitali? Mulimpeleka ama?
Nimejitahidi kumbembeleza, kumwambia twende hospitali, lakini hataki kabisa kunielewa. Na mkitaka mgombane naye umwambie kwenda hospitali. Ndio maana tukasema ngoja tu nikupigie simu mdogo, kwa kuwa wewe ni mkubwa pia ni mama, labda kuna kitu unaweza ukatuambia.
Baba, kwani shida nini?
Najihisi homa, nahisi baridi, lakini nachoamini mimi ni mabadiliko tu ya hali ya hewa, hamna chochote.
Yaani ndio hivyo hivyo toka asubuhi anakwambia tu hali ya hewa, hali ya hewa, anasikia baridi na hospitali hataki kwenda.
Mwanangu, mi naona tu nimpigie mchungaji aje amuombee, tuangalie jinsi gani hali yake itakavyokuwa.
Yaani mama mdogo, huwezi amini, nilisahau kabisa kuhusu swala la mchungaji. Tufanye tu hivyo mama yangu. Yaani hapa tumpigie tu simu mchungaji aje amfanyie maombi.
Basi sawa, acha nimcheki kwanza.
Wenzetu wamekamatwa na hatujui wamekufa au wapo hai. Inabidi tumtafute mkuu, twende tukawaokoe.
Ni kweli unachokisema, inabidi tumtafute mkuu haraka sana. Tukileta masiala na sisi tutapotea.
Vipi? Mbona kinyonge? Mbona mmeshika tama? Mmepooza utafikiri mate ya mgonjwa. Yaani mmeshika tama kama vifaranga vilivyokosa mama. Msijali kuhusu wenzenu, nitaenda kupambana mpaka nitawarudisha.
Kwa nini mnazitesa maiti? Na ni kwa sababu zipi zinawafanya mpaka mnazitesa maiti? Nataka mniambie ukweli. Leo ni siku yenu ya kufa. Hamuhisi kama mnalichungulia kaburi? Nataka kujua ni kwa sababu gani mnazitesa maiti. Mnajifanya viburi, si ndio?